Familia ilikuwa mavuno ni madogo, pia ilikuwa naweza kukuta mazao kidogo nayapata nauza kwa sababu nipate maziwa kwa ajili ya watoto. Nilikuwa na mawazo sana ya maisha ya kila siku kwamba itakuwaje kesho. Nimeweza kupata maziwa ya kutumia mpaka na ya kuuza, kwa hiyo napata mahitaji madogo dogo nyumbani. Familia ilikuwa afya yake sio kama sasa hivi. Sasa hivi kuna utofauti hata kiafya baada ya kunywa maziwa ya mbuzi. Nalima mahindi, maharage, miwa, migomba, mihogo na ngwara. Ngwara iko pale, itaonyeshwa. Wakati situmii mbolea tulikuwa tunapata muhogo size hii. Lakini baada ya kupata mbolea ndio kama unaona hivi ndio mavuno baada ya kutumia mbolea.
Laiti ningekuwa nawajua vizuri, ningeongea nao ili waweze kuniangalia mazingira nilikuwa nayo na waweze kunisaidia. Nashukuru sana kwa sababu yule mbuzi kweli amenisaidia. Kwa shukrani na nazidi kushukuru sana.
Kuanzia mwaka huu au miaka ya nyuma, nilikuwa nasherehekea kwa kuku ama nanunua mboga dukani. Kwa hiyo lakini sasa hivi na uwezo wa kuweza kuchinja mbuzi.
Thank you very much.